Nado ana mabao matatu katika misimu mitano ya mwisho ya dabi ya Mzizima, sio mechi tano, misimu mitano ya mwisho. Joshua Mutale, Jean Charles Ahoua akaweka mali katika nafasi ile. Ateba, Lionel Ateba Mbida, Ateba! Usijitoe ufahamu wakati upo timamu kichwani mwako. Katika majina yake kuna Lionel, kuna Christian, alafu ndo kuna Ateba mbele. Wanaduazwa Azam FC. Lionel Ateba anaandika bao safi kabisa katika dabi ya Mzizima. Ni striker force, moja ya striker hatari kweli kweli waliokuja kuibariki ligi kuu ya NBC. Uliwekwa mpira nyuma ya migongo ya walinzi, Ateba akapita akapiga chenga nzuri na kuwakomba, akauweka ndani ya net. Hivi ni kweli ama ni kompyuta hii? Lionel Ateba anaandika bao la kwanza katika dabi ya Mzizima. Azam FC kwa mara ya kwanza wanaruhusu bao katika ligi kuu ya NBC msimu huu. Jina juu ya mgongo ni Ateba, lakini kuna Lionel na Christian. Mr MVP Ahoua Jean Charles ndani, anacheza kwa kichwa, anakataliwa ya pili ndani ya net. Imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Hii ndiyo maana kamili ya ubaya ubwela. Fabrice Ngoma Luamba, mwamba aliyetamba katika dabi za Kinshasa, mwamba aliyetamba katika dabi ya Casablanca, anatamba tena katika dabi ya Mzizima. Akili mingi mtu wangu. Fabrice Ngoma Luamba anawanyanyua tena mashabiki wa wekundu wa Msimbazi. Rickson RM Izengo akifurahi juu ya jukwaa. Jean Charles Ahoua alijaza ndani, akacheza na kichwa na Kiptennis, akakataa golikipa, akakutana nao Fabrice Ngoma Luamba, akaiwamba ngoma, akaweka mpira ndani ya kamba. Wekundu wa Msimbazi Simba wanaunguruma bara na pwani. Hapa ni New Amani Zanzibar. Mnyama wauogopi mnyama amevuka maji kutoka bara mpaka pwani.